Karibu katika Teachkrest, mimi ni Bi Ruth Kerubo. Tunajifunza Kiswahili na tunataka tuangalie uandishi wa insha. Mwanzo, uandishi linatokana neno kuandika, andika, kutia chini. Na tulivyofika kusema awali, mtindo huu una historia fupi sana kuliko lugha ya maongezi. Insha ni nini? Insha ni mtungo wa urefu fulani kuhusu mada fulani au sehemu ya mada. Na urefu hutegemea upana ama uchangamano wa mada. Kwa mfano unapoandika barua rasmi, urefu wake hauwi mrefu. Lakini unapoandika insha zingine, haswa kumbukumbu, lazima ipite kurasa mbili. Unaona, hivyo inategemea upana na uchangamano wa mada. Ukiandika ripoti utaona kwamba ina vipengele vingi na hivyo uchangamano wake hufanya pawe na urefu mkubwa. Unaandika ilani, utapata kwamba itakuwa ni fupi, hata itafika nusu kurasa. Dhamira ya uandishi wa insha ni kupitisha ujumbe tu, na baadhi ya mikakati inayotumiwa huwa ni minne. Kuna usimulizi. Hii ni mbinu ambapo mwandishi huwasilisha ujumbe kutumia mtindo au mwili wa hadithi. Labda ilikuwa ni insha ya dondoo, ghafla bin vu, kisha umeachiwa pengo, unaweza kuendeleza. Ilikuwa ni ziara, umeenda labda mbuga fulani, utatumia mkakati wa usimulizi. Mkakati wa pili ni maelezo. Na maelezo hutumiwa kwa dhamira ya kutoa au kuchora taswira halisi au picha kamili. Unaweza eleza labda ilikuwa ni recipe, jinsi ya kupika matoke, utatueleza jinsi unavyotoa maganda, unavyokatakata, unavyokata nyanya zako, kisha ukakaanga hadi pale itapotiwa mezani kwa ajili ya kula. Kuna maelezo. Na unaeleza kwa njia ya udhahiri ili kuepuka mtazamo wako. Unaona. Na mkakati wa tatu ni ufafanuzi. Ufafanuzi ni mpana kiasi, mkakati uliopana kwa maana unahusisha maelezo, kushirikisha usimulizi na kadhalika. Mfano kutoa mapendekezo fulani, hasa unapoandika ripoti. Na katika ufafanuzi, mkakati huu hujumuisha kuchanganua na kuchambua masuala husika kwa undani zaidi. Labda ilikuwa ni kazi ya kiakademia, unaweza kuchunguza kwa undani zaidi. Na mkakati wa mwisho ni mjadala. Hapo unajadili kauli zako. Unajaribu kumshawishi mtu akubaliane na msimamo wako au kuafiki hoja zako. Labda ulikuwa unaandika insha kuhusu mjadala fulani. Ikiwa unakubaliana na ule mjadala, lazima hoja zako za kukubaliana ziwe nyingi kuliko zile za kukataa. Ikiwa unakataa, hoja za kukataa ziwe nyingi kuliko zile za kuunga mkono. Hivyo katika mjadala unahusisha usimulizi, maelezo na ufafanuzi. Ili kujadili kwa kina, kwa lengo la kumshawishi mtu. Mchakato wa uandishi wa insha. Mwanzo lazima insha yako iwe na anwani. Siku zote lazima pawe na mada. Na mada huandikwa katika herufi kubwa kisha kupigiliwa mstari. Jambo la pili ni kwamba insha lazima iandikwe katika aya au lugha ya kinathari. Huwezi andika kwa kufupisha fupisha. Licha ya kwamba tumejifunza muhtasari. Hapa hudondoi hoja ila unaziandika sentensi kwa kiaya unapanga. Labda aya yako ina sentensi nne. Ya kwanza ilikuwa inatuleta katika ile hoja, ingine inaelezea, inatoa ufafanuzi, zingine zinatoa mifano, kisha unafunga.
Kisha lazima insha iakifishwe vizuri. Zingatia kwamba umeweza kutumia viakivishi vyote ambavyo umetumia. Kwa mfano unapoanza mwanzoni mwa aya au sentensi lazima utumie herufi kubwa. Ukimaliza tia nukta. Ikiwa unataka kupumua unaweza kutumia koma na kadhalika. Ingine, hakikisha kwamba insha yako haina makosa ya tahajia. Tulikuwa tumeangalia hapo mwanzo jinsi ya kuepuka makosa ya tahajia, kwa mfano kuhariri kazi yako, kusoma vitabu vingi ili uweze kuwa na uraibu wa kusoma. Pia hakikisha kwamba insha yako ina utangulizi unaovutia. Pawe na mtiririko wa mawazo, ndipo hata mtu asije akawa akachoka ama kupata ukainifu. Tunataka afurahie kazi yako, hivyo pawe na mtiririko wa mawazo. Pia tumia lugha fasaha, lugha iliyo sanifu na inayoweza kueleweka. Pia tumia hati safi ili kazi yako iweze kusomeka. Na zingatia, jikite katika mada, usije ukapotoka. Alafu mwishowe hakikisha kwamba unamvutia yule msomaji. Unaona? Ni kama labda tuseme ni wanandoa, utapata unataka kumfurahisha mwenzio, sivyo? Labda siku nyingine unampikia kitu fulani, unamwambia hello honey, unamvutia, vutia nadhari yake. Hivyo ni kuhakikisha kwamba kuna mtiririko, umetumia hati nzuri na kadhalika. Naam, tunajua insha huwa na sehemu nne kuu. Mwanzo ni mada. Ile mada isiwe finyu au pana sana, na inafaa itetee ukweli. Wakati mwingine unapata kwamba unaweza tumia methali ili kutetea ukweli. Labda useme asiyesikia la mkuu huvunjika guu, ama mtoto wa nyoka ni nyoka, fimbo ya mbali haiui nyoka, ili kuonyesha udugu pale. Hivyo mada yako isiwe finyu au pana, iwe kadri, na maneno ambayo utatumia yawe angalau maneno 5 hadi 6 hivi katika mada yako. Na kuna utangulizi. Utangulizi hapa unamfahamisha au kumwelekeza mwandishi kuhusu jambo unalolizungumzia kwa ujumla. Labda ilikuwa ni hotuba. Unaweza baada ya kutaja zile hadhi za watu walioko na kuwasalimu, unaanza kuambia kuhusu jambo ambalo unataka kulizungumzia. Katika mwili au kiini, hapa ndipo palipo na nyama sasa. Hoja unazieleza kwa kindani. Hapo unahusisha aya nyingi zenye mtiririko mahususi. Alafu ukifika pale mwisho, hitimisha kazi yako. Na unatoa pendekezo lako ili kuonyesha umuhimu wa ile mada yako. Na katika uandishi wa insha, tunajua kwamba kuna insha za aina mbili kuu. Kuna insha kiuamilifu au kikazi na pia kuna insha za kibunifu au kisanii. Baadhi ya insha za kiuamilifu, yani functional, za kikazi, zina kazi fulani. Pana barua. Barua inaweza kuwa ya kirafiki, ya kirasmi. Kuna pia barua zingine kama kwa muhariri, tahariri na kadhalika. Pia kuna hotuba, kuna ratiba, kuna matangazo, tahadhari, mahojiano, wasifu, wasifu kazi, kumbukumbu, tawasifu, mialiko, kujaza fomu, barua, tahadhari, ripoti, maagizo, mjadala, mahojiano, barua meme, resipe, mwaliko, orodha, tahakiki na memo. Kisha kwa insha za kibunifu au kisanii, unapata insha za kimawazo. Hapa una uhuru wa kufikiria na kuandika mambo yako. Kuna insha ya mazungumzo, insha ya masimulizi, mashairi, methali, hadithi fupi na kadhalika. Mingi tu katika uandishi wa insha ili uweze kuzoa alama nyingi, ni elewa unachodhamiria. Kisha panga hoja zako kwa mtiririko ili uweze kueleweka, wasilisha jumbe muhimu kwa lugha ya mvuto, tumia viakivishi ifaavyo. Uelewe na kung'amua lile unalolizungumzia. Na Mwishowe tumia msamiati wa kueleweka. Usitumie maneno makubwa makubwa ili kumshtua mtu. Tumia tu lugha ya kawaida. Na dhima ya utungaji ama kuumba huwa ni kueleza mawazo ambayo mtu amebuni. Inaweza kuwa kuhusu mawazo yetu, unataka kujiliwaza, wakati mwingine unataka kujitumbuiza, unajua, unataka kupasha ujumbe, unataka kuonyesha hali halisi ya maisha. Labda ulikuwa unaandika kuhusu, ulikuwa unaandika riwaya, unataka iwe kama kiakisi cha jamii, yale yanayotendeka. Hivyo unaweza kuandika. Inaweza kuwa pia unataka kujifunza msamiati, pia unataka kuhamasisha jamii. Na pia ni kutaka kuonyesha mitazamo tofauti ya kimaisha. Hizo ndizo baadhi ya dhima za utungaji na kuumba au kuandika insha. Tutakuja kujifunza kuhusu insha tofauti tofauti zinavyoandikwa. Hadi wakati mwingine, nimekuwa nahodha wako Bi Kerubo. Kwa heri.